Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa mengi mazito.
Mambo yazidi kuwa mengi, ni hatari sana. Hatari, maisha ndo hivyo. Kumbe unapokuwa star unabidi ujifunze vitu tofauti tofauti, jinsi ya moyo wako ku control.
Alafu pia uwe na moyo mpana.
Lakini kama una moyo wa kidogo tu na paniki, alafu kujikuta labda una vipesa. Unajua kuna watu wengine akishamiliki vipesa pesa, alafu labda akaenda akachukua tena kabastola nini akakulipia, akawa analipia nini kwa mwezi nini kwa mwaka analipa ile kodi.
Anafyatua watu wengi sana.
Kwa maana yake alafu akisikia mtu anamuongea, yani alafu unaona kwamba yani hiki anachoongea ni uongo, alafu anasingiziwa, alafu mtu mwenyewe anamzidi kila kitu, unaweza kutamani watu mfunge. Nasema mimi mfungeni hata miaka 15 ajifunze ile. Lakini wasanii kama kina Diamond ni watu ambao washakutana na vitu vingi, alafu wana moyo mpana na crew inayomzunguka tulia dogo, haya mambo ya kawaida, mtu kuongea ongea tu ni kawaida. Kuna watu tuna mioyo midogo, yani mimi ukiniongea mara mbili mara tatu alafu na pesa mahakamani na kufunga hata miezi 6, kupumzike kule kwa wazee, watakuja uadisie. Kwa hiyo maana yake ustaa ni kazi sana. Kwa hiyo watu wenye mioyo midogo kuwa mastaa, ndio maana wengine tukaamua tukua wakulima nini mboga mboga, ili huko tupambane tu na wakina mama, jamani, mchicha wako umeharibika, huko tunamalizana mabanzi, mama niache mimi, kama unaona mchicha wangu ni mbaya nenda sehemu nyingine. Kina Mondi wana kazi sana.
Sasa Mange Kimambi bwana amekuja na huu ujumbe mpya. Anasema kwamba guys, mpaka dakika hii kila kitu nilichokipata ni kwamba hiyo gari ya Diamond ni feki.
Okay.
Anasema guys, mpaka dakika hii kila kitu ambacho nimekipata ni kwamba hiyo gari ya Diamond ni feki. Nikipata kitu chochote cha kuprove nitarudi kuambia. Bado sina uhakika 100% kwamba hiyo gari kwamba bado sina uhakika wa 100% wa kusema kwamba hiyo gari ni feki. Hivi umeelewa?
Okay.
Mimi sijaelewa.
Yaani kwamba amepata uhakika guys mpaka dakika hii
Na kila kitu ambacho anakipata. Okay, nimemuelewa kwamba kila kitu ambacho amekipata mpaka dakika hii ni kwamba hiyo gari ya Diamond ni feki.
Ni fake.
Lakini anasema kwamba bado hana uhakika asilimia, japokuwa kila kitu ambacho anacho
100. Akituma taarifa sehemu fulani anaambiwa hiyo ni fake.
fake.
Akituma sehemu fulani ni fake. Au unakuwa unamwambia ila inawezekana labda, kwani toleo la mwaka gani 2021? Huenda labda inawezekana ni OG kwa sababu nilikuwa najua labda ni toleo mwaka fulani.
Kwa ndio maana hata mwenyewe anarudi nyuma kidogo anasema sijakamilisha asilimia.
Anakuwa anachanganyikiwa. Ya, kwa sababu unajua hizi za mwaka 2021 maana yake mpaka sasa zina miezi 7 ziko sokoni. Kwa hiyo hata wale wataalamu wake ukuta wana fail, wanasema kwani amedai ya mwaka gani? Sema ya mwaka huu 2020. Okay. Labda inawezekana labda toleo jipya, usijua, lakini hebu ngoja nicheki nichunguze. Lakini kwa ingekuwa ni 2020 hiyo ilikuwa ni fake. Kwa hapo kidogo naye anasema okay, ngoja na mimi niendelee kupambana. Anapambana maisha ya mtu.
Anasema ila Diamond hayuko mwenyewe siku hizi.
Okay.
Ila Diamond hayuko mwenyewe siku hizi.
Mwenyewe siku hizi.
Madrama yote anayoyafanya na utajiri huu wote lazima kwamba nyuma yake yupo Zari the Boss Lady.
Okay.
Anasema Diamond karudiana na Bitu Kinao. Anadai mademu wote aliyopita nao hawajui kiki za mitandaoni. Zari ndo anajua kiki, so karudi huko afanye bonge la kiki. Amejuaje?
Anadai wapi? Wewe ulisikia yeye aliambiwa na nani?
Amejuaje? Eti Diamond anadai mademu wote aliyopita nao hawajui kiki.
Kwamba Kwa hiyo ina bora arudiane na Zari ili aweze kukiki mtandaoni. Alisikia Diamond aliongea wapi?
Anasema hayo mahangaiko yote ya magari feki, masaa feki, watoto kuvaa Gucci feki mnazoziona ni kwamba Bitu Kinao anataka this time akirudi awanyoshe wabongo. Anasema wataonyesha kwamba wataonyesha wamerudiana kwenye TV show yao ambayo itaenda kufanyika soon.
Ambayo itakuwa inarushwa Netflix huko.
Anasema yani wanapanga kiki lao liwe kiki la kufa mtu. Ndo Bitu Kinao ikabidi amwache Toy Boy. Jamani, eti ndo Bitu Kinao ikabidi amwache Toy Boy, ndo Diamond mnamuona.
Dark Stallion.
Akacheka. Anasema ila michongo ya gari feki Diamond anatoa kwa Zari Boss Lady, Zari naye anatoa kwa Zodwa yule wa Zimbabwe. Ginimbi naye alikuwaga ndoo zake ana za magari feki.
Zodwa ndo yule Zozo Na hili mke wake alivyo mke wake Ginimbi.
Zozo. Mke wake na Ginimbi.
So anasema Ginimbi pia alikuwa na magari fake.
Mange, unajua maisha ya watu, mbona dunia nzima sana ifahamu. Huyu ni nani?
Eh?
Mbona dunia nzima na hadi Ginimbi. Ginimbi si kwa ilionekana magari kwa mpaki pale, maflari manini, magari tofauti tofauti. Kumbe Mange Kimambi alikuwa anajua ni fake.
Fake hayo.
Kwa hiyo maana hizo kiki za kumshauri Diamond nunua magari fake zinatoka kwa Zozo ambao alikuwa ni mke wa Ginimbi kulingana na Mange Kimambi.
Yani yule Zozo anampa Zari.
Si ndio mbinu?
Anampa mbinu ushauri. Eti anampa mbinu ushauri. Anampa mbinu na ushauri Zari the Boss Lady.
Kwamba fanyeni hiki.
Zari naye akitoka pale anachukua kama kilivyo full package.
Anamhamishia Mondi.
Anamhamishia
Tununue hiki na hiki. Shilingi ngapi?
Unaona ukinunua gari rangi gani aliyonunua?
Hiyo ni blue.
Blue, eh? Kwamba ukinunua gari ya blue. Hiyo kutokana na maelezo ya Zodo alivyoniambia haitajulikana mapema.
Hayo ni maelezo ya Mange Kimambi na kuongeza ya kwako. Mange Kimambi na ya kwako naongeza. Na wale maheta. Tunaendelea kuishi nao tu hapo hapo. Tunaishi nao humo humo.
Hamna,
Baki humo humo heta.
Mimi sijaribu kutoa maelekezo kwamba kama Mange Kimambi anasema Zari anampa Diamond.
Okay.
Zari anapewa yeye na nani?
Na kwa Zodwa.
Zodwa naye alikuwa anapewa maelekezo na nani?
Yeye ndo kuwa anamshauri. Yaani Zodwa ndo fundi. Yaani ni kiungo mchezeshaji. Kwa wale wapenzi wa mpira ni kiungo mchezeshaji, anacheza huku na huku. Kwa hiyo alikuwa anamshauri Ginimbi kwamba Marehemu Ginimbi jamani, rest in peace. Alikuwa anamwambia tufanye hiki na hiki.
Marehemu aseme.
Sinakumbusha maana hapa kama mada imekuja na jina likatokea, lazima tushare, tuweke mambo sawa kwamba Zari the Boss Lady anachukua mbinu kutoka kwa Zodwa ambaye alikuwa ndo mke wa Marehemu Ginimbi. Kwa maana yake mke wa Marehemu Ginimbi, nani huyo Zodwa ndo fundi wa mipango. Yaani ndo alikuwa anamshauri mume wake, ndo asibe anamshauri Zari, Zari anamhamishia Simba. Simba naye sasa anakuja huku Bongo anavimba. Simba akirudi Bongo anavimba, anakuwa ni Simba aliyevimba. Ni vina kwenda juu ya vina, juu kwa juu. Ni hatari sana maisha ya watu. Mange Kimambi yuko Marekani, lakini anajua vitu hadi vya Zimbabwe. Ni hatari kwambia internet siku hizi ni kama kijiji, yani simu maisha yanatembea, mtu anatembea kwenye kiganja. Kwa hiyo anatuaminisha kwamba Zari the Boss Lady ameachana na Dark Stallion hapo kulingana na yeye, ndio maana Zari akamwacha.
Dark Stallion.
Sio amemuita si jina gani, Toy Boy.
Toy Boy.
Akamwacha ili aweze kudiana na Diamond, lakini juzi tumemwona Zari yuko na mume wake.
Toy Boy maana yake nini?
Si ni mdoli yani la kiume ndio tu ndani.
Ila
Ni hatari. Mange Kimambi ni mtu pekee na nchi yake.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.